Sana wanahabari ambao wamekuwa wakiendelea kuwajuza Watanzania yanayoendelea katika ratiba ya kumpumzisha ndugu yetu. Niwashukuru wote, hatuna la zaidi ya kuwaambia kwamba neno kubwa kutoka kwetu ni asante. Asanteni sana, limetokea, mmetuunga mkono, tunawashukuru sana kwa dhati na tuwaahidi kwamba kama wanafamilia tutaendelea kushikamana kama ambavyo ulituasa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Basi kabla ya kumalizia kabisa, kijana mmoja marehemu alikuwa amekosa namba, mara moja asimame, nimtambulishe Richard. Richard, tafadhali simama mara moja. Waangalie, huyu ndio kijana wake wa mwisho. Kwa hiyo ndio ambao wanao, kama mnavyoona, tulisema limetokea, tunalikubali, hata tukilia hatutamrudisha. Kwa hiyo nadhani vijana wote mnaona, pamoja na huzuni, lakini wako kwenye nyuso za faraja. Lakini faraja hiyo inatokana na ushirikiano ambao tumeupata kutoka kwenu, tukielewa kwamba pamoja na kuondokewa na mwanafamilia mwenzetu, lakini ndugu zetu wako pamoja na sisi. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana Baba Askofu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na nimalizie kusema kwamba Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante. Baada ya neno hilo la shukrani, sasa tunarejesha kuendelea na itifaki ya kanisa, lakini hapo baadaye viongozi wetu wa dini wakishamaliza sala ya buriani watapata nafasi ya kuaga mwili pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini kama kuna ndugu wa karibu, mwanafamilia wa karibu ambaye kwa bahati mbaya kupata nafasi kwa Dar es Salaam ama kwa hapa Korogwe, atapata nafasi hiyo, na kama kuna kiongozi, kwa sababu tunaamini wote sisi tumesha aga. Itifaki ya kanisa iendelee.
Asante sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kushiriki katika namna ya kumwaga ndugu yetu kiimani, na sehemu inayofuata sasa hivi ni ibada ya buriani ambapo Baba Askofu atafanya hiyo ibada, na kama ilivyo.